Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 limetoa habari mpya ambayo ni matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya mtihani wa ualimu. Kama bado mpaka dakika hii hujafanikiwa kutazama matokeo hayo, usiwaze, nimekuletea linki ambayo utaibofya na moja kwa moja itakuleta kwenye kutazama matokeo haya ama kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Mitandaoni kumekuwa na linki nyingi tofauti tofauti, lakini zinakuzungusha na unapoteza muda, haufanikiwi, hautafanikiwa. Lakini kwa haraka zaidi, kama unahitaji kupata matokeo hayo moja kwa moja ama kuiangalia kwenye simu yako ya mkononi, bofya linki ambayo iko chini ya hii video unaitazama saa hizi. Kwenye hii video unaitazama saa hizi, kwenye kipengele cha comment, bofya kwenye kipengele cha comment hapo, na ukishabofya hapo utakutana na comment ya kwanza kabisa ni linki ambayo nimeweka hapo, inamaanisha blue. Utaibonyeza. Ukibonyeza itakuleta hapa. Hii ndo page ya NECTA ama ukurasa wa NECTA. Kwenye sehemu ya news utakutana na tarehe 7 mwezi wa 7 Jumatatu, utakutana na matokeo ya kidato cha sita. Utabonyeza hilo neno matokeo ya kidato cha sita, na ukishabofya hapo kama ni matokeo ya kidato cha sita ya mwaka 2025 itakuleta kwenye hizi shule. Hizi ndo shule zote za Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Sasa wengi wamekuwa wakipoteza muda kuweza kutazama shule moja moja hapa, lakini Baraza la Mitihani la Tanzania limekurahisishia. Ukishabofya link ikakuleta hapa, utakuja kubofya herufi ya kwanza, herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Kwa mfano kama shule yako inaanza na herufi O, utakuja kubofya hiyo herufi O, na ukishafanya hivyo shule zote ambazo zinaanza na hiyo herufi ndo zitakuwa zimebaki, ni chache unavyoziona hapo, na itakuia urahisi kuweza kupata shule yako kwa haraka zaidi. Okay, ukishapata hivyo utabofya jina la shule ukishaiona, na kwa kufanya hivyo moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yamefunguka kama unavyoona hapa kwenye video. Nafanya hivyo hivyo kwenye simu yako ya mkononi, utaangalia matokeo hayo moja kwa moja kwa wepesi. Hakikisha pia unabofya subscribe chini ya hii video, kuna neno subscribe, bofya hapo moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu